Leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 4 2026, nikukaribisha sana wewe mtazamaji wa Meatu TV katika kipindi cha Morning Connect. Jina langu ni Minado, niko na
Faudhia Juma.
Na leo tuna magazeti hapa mikononi mwangu. Nina gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, nina gazeti la Mwanahabari, nina gazeti la Uhuru ukweli daima, nina gazeti la Zanzibar Leo. Na upande wako wewe?
Kwa upande wangu nina gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kata kiu ya michezo na burudani. Kwa mimi nahusiana na michezo tu.
Na mimi nasoma ukurasa wa mbele wa magazeti haya yote ambayo nimekusomea leo. Nikianza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Rais Samia atoa mwanga mpya ni kwa mama na baba lishe, ataka waheshimiwe kwa mchango wao mkubwa katika maisha ya Watanzania. Jana alisema kwamba tusiwaite mama ntilie na wala tusiwaite baba ntilie.
Wala baba ntilie.
Wao wana lugha gani?
Mama lishe na baba lishe.
Na kuna habari picha hapa, tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulia akikabidhi mtungi wa gesi wa Oryx kwa mmoja wa mamalishe wa Kishua wakati aliposhiriki kongamano la kitaifa la mama na baba lishe.
Rais
Daktari Samia Suluhu Hassan kulia akikabidhi mtungi wa gesi wa Oryx kwa mmoja wa mama lishe wa Kishua wakati aliposhiriki kongamano la kitaifa la mama na baba lishe Tanzania lililofanyika ukumbi wa Julius Nyerere Dar es Salaam siku ile ya jana.
Ndio.
Okay, kuna habari nyingine hapa, tume ya Jaji Chande yakamilisha kazi. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Wamachinga. Naweka kando gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Habari kuu hapa inasema Rais Samia kuwashika mkono mama na baba lishe ni moja ya makundi muhimu, asema serikali imejipanga kuboresha mazingira ya kazi yao nchini ili waweze kufanya shughuli kwa tija zaidi huku wakichangia ukuaji wa uchumi wa taifa.
Ndio kweli.
Hapa kuna habari picha hapa tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kidogo anaangalia angalia maakuli hapa. Naye pia anapika.
Naye ni mama.
Naye ni mama, kwa hiyo anaelewa vitu vinavyoendelea.
Ndio.
Wakala wa agizaji wa mafuta waanzisha mfumo kudhibiti upotevu. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Taasisi za elimu ya juu Tanzania zashiriki kongamano la marais wa vyuo vikuu nchini China na Afrika. Taasisi za elimu ya juu Tanzania zashiriki kongamano la marais wa vyuo vikuu China na Afrika. Habari hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Naweka kando gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na kamata gazeti jingine. Gazeti ninalokamata hapa ni Uhuru kweli daima. Sitawaangusha ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mama lishe. Habari hii utapata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Ripoti ya Jaji Chande ya iva. Mambo hadharani huko. Habari hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Ukitaka kujua hii ripoti imeandikwa nini na nini kimefafanuliwa humo, basi kamata gazeti lako hili litakueleza zaidi. Dr. Nchimbi amimina sifa za Askofu Mfumbusa. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Naweka kando gazeti hili na kamata gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Dr. Samia afunguka kongamano la mama na baba lishe, atoa maagizo 5 kuinua ustawi wao, kwa sababu hao ni watu muhimu. Bila hawa jamani, maisha kidogo yanaweza yakatitilika. Maana tunatoka asubuhi, tunarudi jioni, wengine wetu tunakula sana, tunakula kwa mama lishe.
Wale mabachela, wengine,
Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana. Na habari nyingine hapa, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wazee.
Habari hii utapata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Mimi sina la ziada na eka nukta hapo, nikukaribishe Faudhia Juma tupitishe kwenye michezo.
Sawa. Na mkononi mwangu nimekamata magazeti mengi, lakini naanza na gazeti la Mwanaspoti. Wao wanasema kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa katika gazeti hili linasema kiungo amtibua Pedro, anasema afanya kikao ghafla Zanzibar. Habari kamili kamata gazeti la Mwanaspoti ujue kwa undani zaidi. Lakini habari picha inamuonyesha mchezaji Max Nzengeli lakini na Prince Dube. Lakini habari nyingine inasema kwamba matatu ya mbeba Baka, kocha huyo kutoka Afrika Kusini aliwasili Disemba 2025 wakati msimu ukiendelea. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Mwanaspoti utaipata ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema kwamba posho na maisha ya muziki wa dance, kiwango cha malipo hutofautiana kwa kiasi kikubwa kati ya bendi na. Ili kuendelea na habari hii kamata gazeti la Mwanaspoti ujue kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine inasema kwamba vita ya kushuka EPL, Wolves ikiaga katika ligi kuu hiyo. Lakini habari nyingine inasema kwamba aliyezima ulingoni amkataa Mayweather. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Mwanaspoti, habari utaipata ukurasa wa 11. Niliweke kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Machinga katika kurasa za nyuma. Habari kubwa inasema kwamba Yanga yatakata muungano Zanzibar, na habari picha hapa inamuonyesha mchezaji wa Yanga Dube, lakini pia na Mudathiri. Habari nyingine inasema kwamba Samatta hawakuna mashabiki Le Havre. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Wamachinga. Habari nyingine inasema kwamba Soha kuvunja mkataba Simba. Kwa undani wa taarifa hii ujue ni Soha kwa nini anavunja mkataba, kamata gazeti la Machinga. Lakini habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ampongeza Simbu. Simbu ni mwanariadha ambaye anawakilisha taifa la Tanzania. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini na kamata gazeti jingine, gazeti la Mwanahabari, habari kubwa inasema kwamba Yanga yaanza na ushindi Muungano. Habari picha inamuonyesha mchezaji wa Yanga Prince Dube. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ampa kongole Simbu. Pia habari nyingine inasema kwamba Soa ataka Simba kumalizana atimke. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Mwanahabari. Lakini habari nyingine inasema kwamba Mbeya City yasaka kocha. Kwa ili upate undani wa taarifa hii kamata gazeti la Mwanahabari. Na kamata gazeti lingine la Uhuru Daima, wao wanasema ukweli daima. Na habari kubwa katika gazeti hili nasema kwamba Rais Dr. Samia ampa tano Simbu. Inasema kwamba mwanariadha Alphonce Simbu akimaliza mbio za Boston Marathon nchini Marekani juzi. Picha inamuonyesha mwanariadha huyo Alphonce Simbu. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba Yanga ya paa Simba ardhini. Habari kamili utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Upendo Nkone hayawi hayawi. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Uhuru. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine inasema kwamba Lech tume ya uchunguzi Range tume ya uchunguzi Oktoba 29 safi. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine inasema katika ukurasa wa Uhuru inasema kwamba kumekucha Manchester United. Klabu ya Manchester United imeingia vitani kuwania saini ya mchezaji. Ujue ni mchezaji gani? Kamata gazeti la Uhuru, habari hii utaipata katika ukurasa wa 22. Lakini na kamata gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba wizara yaelezea ujenzi viwanja vya mikoa na wilaya. Habari nyingine inasema pia TFF TFF. Habari nyingine inasema kwamba TFF Betak za saini mkataba kukusanya data ligi kuu. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine inasema kwamba Dr. Samia ampongeza Simbu. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine inasema kwamba Matel awapa maagizo wakandarasi uwanja wa Kinyikani. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Habari Leo. Sina la ziada na nimekamilisha kusoma magazeti yote katika ukurasa wa nyuma yao yanahusu masuala ya kimichezo. Minado, zani hatuna la ziada.
Nikushukuru wewe ambaye umetega sikio lako kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Tukutane kesho majaliwa Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia Juma. Tuseme asante sana, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Meatu TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa tumeweka taarifa mpya.
Ndio.
Na jambo jema kabisa, wewe mtazamaji wetu, tangaza nasi na Meatu TV kwa sababu tuna vipindi vizuri kabisa. Ni wewe tu kuja hapa ofisini kwetu au katu DM kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook, YouTube, kule kote, TikTok, huko kote huko, ukatufollow, ukatulike na ukatuma maombi yako kwamba unatamani kutangaza na sisi, na sisi tutakufuata huko ulipo na kutangaza biashara yako yoyote ile, uwe na shule, uwe na kampuni, uwe na miradi yako yoyote unatamani kukuza kipato chako, basi nikwambie hapa ndo sehemu sahihi kabisa.
TikTok kote. Lakini pia ni gharama nafuu. Atapata hapa kwa gharama nafuu na kwa maelewano.
Ndio, tukutane kesho majaliwa Mwenyezi Mungu. Bye bye.